Another Friday ndani ya Airtime bwana, wiki ndo tunaimaliza kama hivyo, tunaimeng'enyua meng'enyua ndo inaisha hivyo, au sio bwana? Lakini uko ndani ya Airtime, sehemu pekee ambayo tunakusogezea zile exclusive top stories and updates zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. And my name is Nahida, na ndo tunakiwasha na stories ambazo tuko nazo siku ya leo. Na story ambayo imemake headlines siku ya leo ni kuhusiana na ile ambayo imetrend wiki nzima back to back ya Ben Paul na mke wake, makashkashi, makesi, makupostiana Instagram. Bwana, mwisho wa siku jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Ben Paul amerelease ngoma yake mpya ambayo inaitwa Walimwengu. Ni ngoma ambayo nzuri, kali, audio kali sana, lakini pia mimi naamini kwamba zile zote zilikuwa kiki za kuleta nyimbo bwana. Lakini pia watu wengi sasa hivi wanatoa ngoma zao kali mpya, twende tukasapoti mziki wa kibongo ili uweze kwenda mbali zaidi, lakini pia tusapoti wasanii wetu wa kibongo ili waweze kufika katika malengo ambayo wanahitaji, au sio bwana? Tuko na story mingi na leo niko na vibe kama lote, kwa sababu leo ni Ijumaa tukufu, Ijumaa yenye vibe, Ijumaa ya mwisho wa wiki, au sio bwana? Tuko na story mingi na kati ya zile story ambazo tunaendelea nazo sasa hivi ni kuhusiana na hii hapa ambayo nakudondoshea right now. Kati ya picha ambazo zimenishangaza na kuniogopesha sana hii picha ambayo unaiangalia hapo, au sio bwana? Kupitia ukurasa wa Instagram wa Video Vixen, lakini sasa hivi ni msanii mkubwa sana wa Bongo Flava, namzungumzia one and only Amber Lulu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost picha bwana. Mimi sitaki kuiangalia sana. I believe wewe ukiona utakuwa na mengi ya kuangalia. Hebu kaiangalia hiyo picha then nidondoshe comment yako katika ukurasa wetu wa Instagram. Jina ni moja tu, Makorokocho_TV. Lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, jina ni moja tu, Makorokocho TV. Kaiangalia hiyo picha, mambo ya mkono si umeingia wapi? Mimi nashindwa kuelewa na sitaki kuongea mengi, ila I believe wote kuna mengi ambayo ya kuongea kuhusiana na picha. Bwana, katika maisha kuna watu ambao hawakauki midomoni. Yaani wewe kila siku unasikia tukio lake, kafanya hiki, kafanya hiki. Lakini pia kuna watu ambao wameshazoea kuongelewa. Wao kuongelewa ni kawaida kwao. On this week yote amekuwa akitrend kupitia matukio ambayo yanamgusa kwa namna moja ama nyingine, hasa katika matukio ya mahusiano yake na mpenzi wake mpya ambaye ni Official Agnes TZ. Lakini bwana, kuna picha ambazo zina trend na hapo directly naenda kumzungumzia one and only Uchebe kupitia duka lake la Uchebe Auto Space. Uchebe amekuwa ni mtu wa kutrend sana sasa hivi, lakini pia kuna matukio mbali mbali ambayo yanamgusa kwa namna moja ama nyingine. Kuna picha ambazo zinafananishwa, picha ya Shilole na Romy 3D, lakini picha yake akiwa na mpenzi wake Official Agnes, au sio bwana? Lakini sasa hivi kuna kitu ambacho nimekiona hapa kupitia hii picha ambayo nakusogezea hapo, picha ambayo Uchebe yuko katikati, pembeni kuna huku upande wa kulia I think kuna Official Agnes ambaye ni mpenzi wake sasa hivi, lakini upande wake mwingine huku kuna Masha Love bwana. Kuna nini ambacho kinakuja hapa? Tunamjua Masha Love ni mzee wa kazi. Sasa kutegemea kuna kazi ambayo wanaitengeneza hapo inakuja ama ni kitu gani ambacho tunategemea kutoka kwao? Uchebe is being trending right now. Lakini wacha tufuatilie hiki kikao hiki ambacho kimekusanya watu watatu, kuna nini ambacho kinakuja, au sio bwana? Continue listening, continue getting the vibe kutoka kwa Airtime ya Makorokocho TV. I believe kuna stories nyingi ambazo pia utazisikia, lakini pia nakuahidi kwamba ndani ya this week tutafanya exclusive na Uchebe, so stick in, keep listening Airtime ya Makorokocho TV ili uweze kupata zile habari ambazo huwezi kupata sehemu yoyote ile. And I'm going ahead na story hii hapa sasa hivi. Among vitu ambavyo tumekuletea hapa ndani ya Airtime ni kuhusiana na Wolper na mpenzi wake mpya sasa hivi, mpenzi wake ambaye tunamfahamu Rich Mitindo. Bwana, kuna exclusive ambayo nilikuletea kuhusiana na zile Insta stories zao ambazo zinaonekana kama kuna utata kidogo, lakini right now tunakurudishia ile vibe, ile response ambayo ulikuwa unahitaji. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Wolper ametuma picha na maneno haya hapa na nukuu. Picha yenyewe ni picha ya Rich Mitindo ambayo iko screenshot katika status ya Wolper. Wolper kaandika hivi: my status, my DP, my wallpaper, my happens, my love at Rich Mitindo, akaweka emoji ya kopa na 100. Bwana, sasa hivi hao mapenzi yao yako vizuri sana. Mapenzi yanazidi, tunaona vitu hatuhitaji kuambiwa, vitu vingine we see by our eyes. Lakini pia kwa vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi kuhusiana na mahusiano ya huyu ku break up na huyu, ya huyu kumsema huyu, ya huyu kwenda kwenye media kuongelea hivi. Kwa wao sasa hivi upande wao wametulia and I really appreciate what they are going through pamoja, au sio bwana?
And we are heading na story, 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 story. I wish niendelee na story nyingi, but story ya mwisho siku ya leo ni kuhusiana na hii hapa ambayo I believe utaenjoy, na ndo story ya mwisho ambayo inatufungia show yetu siku ya leo. Okay, kati ya maneno ambayo yeye anapenda sana kuyazungumzia ni kuhusiana na mfalme yuko mmoja, lakini mfalme hawezi kutokea mfalme mwingine, labda mfalme afe bwana, au sio? Hayo ndio maneno ya one and only King Ali Kiba, au sio? Lakini kupitia kurasa yake ya Instagram siku ya jana ametuma video fulani hivi akionekana kuwa ameenda kufanya sound check Katavi kwa ajili ya campaign za CCM, au sio bwana, za mgombea rais. Lakini bwana, hilo nyomi la watu ambao wakizunguka, wakimkimbilia, wakipeana mikono hivi na hivi kumsupport na kumkubali mfalme wa Bongo Flava, namzungumzia Alikiba, ilikuwa sio kitu cha kawaida. Bwana, hiyo clip ambayo nakuletea hapa, I believe utaona hiyo nyomi ya watu ambao wanapiga king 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 king. I don't know, I don't want to say anything, lakini I believe wewe utaongea mengi kuhusiana na hiyo video, lakini kuhusiana na hiyo sound check ambayo amefanya Katavi siku ya jana. Thank you for listening airtime ya Makorokocho TV. I believe umeenjoy na good vibe na good stories ambazo nakuletea hapa with your one only Nahida. Eh bwana, I wish to say mengi, I wish nikuletee mengi, lakini only 5 stories for today is Natasha. Au sio bwana? Lakini pia I know you will miss eh. Mimi ni Monday mpaka Friday tu ambazo nakuletea zile exclusive ambazo huwezi kupata sehemu yoyote ile. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye ukurasa wetu wa Instagram, jina ni moja tu, Makorokocho TV. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu ili uweze kupata zile updates, jina ni moja tu, Makorokocho TV. Enjoy the good vibe, enjoy the weekend. Ndo inaanza. Let's meet on Monday, babe. Bye bye.